Lakini tumeshakaa na Wizara ya Kilimo na kukubaliana kwamba huko tunakoenda, mkakati wa serikali ni ifikapo mwaka 2024 25 nchi yetu tuwe tunazalisha sukari ya kutosheleza mahitaji ya Watanzania, lakini tuwe tuna ziada kwa ajili ya kuuza nje. Lakini ziada hii tutaipata kwa kusaidia viwanda vikubwa vya sukari vilivyopo, lakini na kuangalia sheria zetu na kanuni kusaidia viwanda vya kati viweze kuzalisha na kutoa mchango wao katika uzalishaji wa sukari nchini. Kwa hiyo TEMDO nawapongeza kwa mashine ambazo mna design, na katika hili tutashirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kama kuna sheria au kanuni ambazo zinazuia uzalishaji mdogo wa sukari, basi turekebishe sheria hizo ili uzalishaji wa sukari nchini uhusishe wakubwa na wadogo hao wakati. Na kama nilivyosema, kuanzisha kwa TEMDO malengo yake yalikuwa ni kusaidia viwanda vya msingi. Sasa viwanda vya msingi hivi tungependa viwepo kwenye sukari, uzalishaji wa sukari nchini. Viwanda vya msingi hivi, na nawapongeza hata kwenye zao la mkonge. Zao la mkonge wakulima wetu walikuwa na changamoto kwa sababu wale wanaosindika mkonge ni wale wakubwa ambao hawajui shida ya mdogo. Nikiwa naibu waziri wa kilimo, tumeenda kwenye mikoa inayolima mkonge. Yule mwenye tunaita marobota, korona, makorona makubwa, siku akiamua kufungua sawa, akiamua kufunga sawa, lakini unakuta mkulima mdogo anataka achakate katani yake aipeleke sokoni.
Corona.
Na sasa hivi bei ya katani kabla ya mtikisiko wa corona ilikuwa inapanda bei kwenye soko la dunia. Kwa hiyo kwa mkakati huu ambao TEMDO mnao wa kudesign mashine makorona ambayo wakulima wadogo wa katani watapata, tutaondoa kiburi cha wale wakubwa wenye makorona makubwa kushindwa kuwasaidia wakulima wadogo. Kwa hiyo hata huu mkakati wa kutengeneza makorona nawapongeza, na kwenye fedha za maendeleo ambazo tutawapatieni, jikiteni kwenye mambo kama haya. Jikiteni kwenye kusaidia kilimo, wakulima wadogo wa miwa wanapokuwa na miwa yao waweze kuzalisha sukari, hata kama ni kiasi kidogo. Tukiwa nao wengi nchini, ukiwaunganisha kwa pamoja watakuwa wanatoa mchango mkubwa, na ndivyo tutaweza kutengeneza ajira na kuepukana na usumbufu wa kila mwaka. Wafanyabiashara wa sukari ni hao hao. Ikikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu Waislamu wanaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, unasikia kuna tatizo la sukari, na wakati mwingine ni tatizo ambalo linatengenezwa. Kwa hiyo namna nzuri ya nchi yetu kutokana na kutoka kwenye ujanja ujanja wa namna hiyo ni kuongeza uzalishaji wa sukari nchini kwa kasi ili tuweze kujitosheleza haraka iwezekanavyo na kuwa na ziada ya kuwapelekea nchi nyingine. Na tutafanya hivyo kwa kuhakikisha hivi viwanda vikubwa vinazalisha na tunavisaidia vinazalisha zaidi, lakini tunaangalia sheria zetu ziruhusu hata wale wadogo waweze kuzalisha sukari kwenye viwanda vidogo vidogo, na TEMDO tunawategemea katika hilo, washirikishe SIDO, TIRDO ili tuweze kwenda kwa spidi zaidi katika kudesign hizi mashine za kuzalisha sukari katika viwanda ambavyo ni vya kati.